إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلناه، وعلمنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuziregesha tena shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa miezi ambayo tumeitumikia katika maisha mpaka kuja kukutana tena katika darsa zetu za baada al-asri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hakika ni furaha kubwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa Ramadhani nyingine anayoileta na sisi tukapewa fungu ya kushiriki katika ibada ya Ramadhani hii. Hapana budi tuseme alhamdulillah kwa maudhui ambazo tutakuwa nazo ndani ya mwezi huu mtukufu. Tutakuwa na maudhui ya sura ambayo ni sura inayojulikana kwa jina sura ya majaribio, Suratul Imtihan, sura ya mtihani, au ukitaka utaiita Suratul Mumtahina, au ukitaka utaiita Suratul Mumtahana, sura ya mtihani. Hii ni sura yenye aya 13, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuzieleza zile ambazo tutajaliwa kuzieleza, na atupe pia nguvu za kufahamu aya hizo ambazo tutaweza kuzieleza. Sura hii ni madania, na ukisikia sura imeambiwa ni madania, inamaanisha ni sura iliyoteremka baada ya mtume kuhamia Madina. Kama tunavyojua, sura zimegawika kwa mafungu mawili. Kuna makia, sura ambazo ziliteremka akiwa mtume bado yuishi Maka, wa madania, na sura ambazo zimeteremka baada ya mtume kuhamia Madina. Na sura hii ni mojawapo wa sura ambazo zinajulikana kuwa ni sura madania, sura iliyoteremka baada ya mtume kuhama. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameileta kwa mnasaba na sura iliyotangulia. Sura iliyotangulia ni sura ambayo tuliitafsiri mwaka juzi na tukaimalizia mwaka jana. Suratul Hashr tuliitafsiri mwaka juzi na tukaitafsiri mwaka jana, tukaweza kuikamilisha sura kama hii. Na sura tukiiangalia iliyopita mwaka jana ni sura ambayo ilokuwa na maelezo ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaeleza Waislamu vipi wataishi na Waislamu wenzao, vipi wataishi na wasokuwa Waislamu, na vipi wataamiliana na wanafiki. Ikaeleza sura ile kama ilivyokuwa ikieleza, innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din, hakika Mwenyezi Mungu anawakataza nyinyi kutangamana na kuwatawalisha mambo yenu wale waliowapiga vita katika dini, akikusudia makafiri. Na akaeleza kuhusu wanafiki kwamba ndio wale waliosema nyinyi mukitolewa tutatoka na nyinyi, wala hatutokubali kumtii yoyote. Mwenyezi Mungu akawaeleza Waislamu kuwa hao warongo, mukitolewa nyinyi wa mushrikina hawatatoka na nyinyi, nyinyi Wayahudi hawatatoka na nyinyi mukitolewa nyinyi wanafiki, na mkipigwa vita hawatasimama kupigana na nyinyi. Hii ni Suratul Hashr. Na suratu hii ambayo tuielezea leo, mnasaba wake na sura hii hiyo iliyotangulia ni kuwa ni sura inawaeleza Waislamu vipi wataishi na watu wasokuwa Waislamu na vipi wawachukulie ambao ni maadui ya Waislamu. Ndiyo mnasaba wa sura hizi mbili. Haya, tuiangalie hii sura inavyoanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani takatifu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu dhalika minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Aya hii inasema Mwenyezi Mungu akiwanadia waumini, akiwaambia enyi ambao mumeamini, msiwafanye maadui wangu na maadui wenu kuwa ndio watawala wa mambo yenu, kuwa ndio marafiki zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanadia Waislamu, msiwafanye maadui zangu na msiwafanye wale maadui zenu kuwa ndiyo marafiki yenu, tena mukawa munakutana nao kimapenzi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mnasaba tunaupata wazi hapa kwamba sura hii inawakataza waumini kuungana na maadui wa Mwenyezi Mungu na kuungana na maadui wao, na tutakuja kuyaona ni yapi yaliyoyafanya haya yazungumzwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha tuyaeleze haya yaliyoko katika mnasaba kuwa Suratul Hashri ilikataza waumini baadhi yao juu ya baadhi Kuwaweka wale ambao ni wanafiki na makafiri na ahlul kitab ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mtume wake kuweza kuwashinda hawa makafiri, mtume wake kuweza kuwashinda hawa wanafiki, mtume wake kuwashinda hawa Mayahudi. Akawakataza kuwafanya hawa kuwa ndio watawala wa mambo yao. Kwa nini amewakataza? Amewakataza ili wasije kufanana na wanafiki, kwa sababu wanafiki wanawaweka wasokuwa waumini kuwa ndio watawala wa mambo yao, kama vile walivyowaamini ilivyoelezea Suratul Hashri kwamba wao waliambiwa la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, mukitolewa tutatoka na nyinyi. Hawa ni Mayahudi wamewaambia wanafiki, na wao wakaamini na wakaona ya kuwa hawa ndio wa kuwaamini na ndio tegemeo letu. Sasa kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akawakataza waumini wasiwe watu kama hawa, maana wakiwakubali haya na wakiwafanya hawa ndio watawala mambo yao, watakuwa sawa na wanafiki kisifa zao. Na ndani ya sura hii ambayo ni Suratul Hashri utakuta asema Suratul Hashri ilikuwa pia kuna muahada, mafungamano katika Ahlul Kitab, na Suratul Mumtahina pia ina mafungamano na muahada na mushrikina. Kulitokea muahada wa mushrikina. Muahada wa mushrikina ni ule ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ataka kwenda kuingia Makka kufanya amali ya umra, alipofika mahali fulani Makureshi wakampinga. Alipofika Hudaybia wakampinga na wakamletea ujumbe, na Mtume naye akawapelekea ujumbe. Baadaye ikaja ni kuwa tuzungumze, tuwekeane ahadi na mikataba. Kukawekwa ahadi na mikataba. Ahadi ile sasa ndiyo hapa inaonyeshwa katika Suratu Al-Mumtahina pindi ilipovunjwa na hawa wasokuwa Waislamu. Makureish hawakutimiza ahadi. Miongoni mwa ahadi zilizokuweko ni kwamba vita visimamishwe miaka 10. Na miongoni ahadi zilizokuweko ni kwamba kabila lolote litakalojiunga na mtume kuwa chini ya himaya ya Uislamu, basi hao watazingatiwa wako katika grupu ya mtume. Mtu atakayewapiga wao vita ni kama aliyempiga mtume vita. Na hawa walikuwa ni Banu Khuzaa. Na vile vile kulikuwa na kundi la kabila la Bani Bakri lililokuwa katika himaya na muahada na Makureishi. Nao ilikuwa ni hivyo hivyo, yoyote atakayewapiga vita Bani Bakri ni kama aliyewapiga vita Makureishi. Sasa hakuna kupigana vita kwa muda wa miaka 10. Hawa Banu Bakri wakavunja hii ahadi. Tutaona mbele, nafikiri katika darsa ya tatu, tokeo ni lipi lililotokea mpaka ikawa muahada uvunjike kabisa. Kwa hivyo sura hii ya Mumtahina inaeleza vile vile kuhusu huu mkataba na ahadi iliyokuweko baina ya Waislamu na mushrikina. Kwa sababu hiyo wakafanya sulhu al-Hudaybiyah. Basi sura mbili hizi zinashirikiana katika mnasaba wake na vile vile mafungamano ya matokeo yake. Ukienda katika Tafsiru al-Qurtubi juzuu ya 18 ukurasa wa 400 Ukurasa wa 49, na vile vile katika Tafsirul Munir juzuu ya 28 ukurasa wa 115, maneno haya yamekuja kueleza, kwanza kuieleza Suratul Mumtahina. Hii inaitwa Suratul Mumtahina, sura inaoleta mtihani, yani inaeleza mtihani ulivyokuwa, na huko huko mbele katika aya fulani utakwenda kuupata. Jina la pili Suratul Mumtahana, sura ya mwanamke aliyefanyiwa mtihani. Kuna mwanamke ndiye aliyesimama akayazungumza masala fulani na aya ikateremka kuonyesha walivyofanyiwa mtihani wanawake wakati wa kumvoti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo yatakuja katika aya yake. Sasa basi, huyu mwanamke alikuwa anaitwa Ummu Kulthum bint Uqba. Ummu Kulthum bint Uqba bin Abi Mu'ayt ndiye mwanamke aliyezungumziwa katika mtihani huu. Sasa fa innaha, hii sura imeitwa Suratul Mumtahina idhafatan, imeitwa Mumtahina kwa kutegemezwa ila almar'ati allati, kwa mwanamke ambaye nazalat fiha, aya hii imeteremka kuhusu yeye. Moja kwa moja hapa tunaona kwamba Uislamu na Qur'an inamtambua mwanamke. Wateni kuchafuliwa akili kuambiwa dini ya Uislamu imemdharau mwanamke. Kuna sura nzima kwanza inaitwa Suratul Nisa, sura ya wanawake. Lao wangelikuwa hawatambulikani hata hawangetajwa. Kuna sura imetaja jina la mwanamke na mengi mengi kuhusu wanawake Qur'ani imezungumza. Sasa na hii ni sura imetaja mtihani kwa kusudio la mwanamke, mambo ambayo yalitokea kuhusu yeye. Ni mangapi yanayotokea kuhusu wengine, lakini hapa imekuja kwa jina Al-Mumtahina, akikusudiwa Ummu Kulthum binti Uqba bin Abi Mu'ayt. Mwanamke huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya sura hii, famtahinuhunna, wafanyieni mtihani. Huyu alikuja akiwa amekimbia kwa familia yake na ameamua kuwa muumini. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya za mbele zijazo inasema aya ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajirat famtahinuhunna, wafanyieni mtihani, wajaribuni. Tutauona mtihani ulivyofanywa katika darsa zinazofuata. Wa hiya almar'a, naye ni mwanamke ambaye imraatu Abdurrahman bin Auf, alikuwa ni mke wa Abdurrahman bin Auf, wala si mume wake wa kwanza. Wametangulia waume wengine waliomuoa huyu, kisha ndiyo akaja akamuoa huyu bwana Abdurrahman bin Auf, sahaba mtukufu ambaye ni katika asharatul mubashirina bil janna. Waladat, mwanamke huyu kwa ndoa hii ya kuolewa na Abdurrahman bin Auf alimzaa mwana akiitwa Ibrahim ibn Abdurrahman. Na katika Tahdhibu Tahdhib, kitabu kingine hiki kimetaja kwamba Huyu mama alimzalia huyu Abdurrahman bin Auf Ibrahim na Humaid, alimzalia watoto wawili, wote wakiwa ni watoto wa Abdurrahman bin Auf. Naye mwanamke huyu ni dadake Uthman bin Affan kwa upande wa mama, ni mama mmoja na Uthman bin Affan. Sasa mbona hii sura imeitwa Mumtahina? Kuna mambo gani? Ni lazima tuifahamu Qur'ani na tuifahamu dini yetu, ya kuwa dini yetu ni dini ya kisawasawa na ni dini yenye uwazi. Sio kwamba imeitwa Mumtahina mambo yaliyoko ni ya mtihani peke yake, kuna mambo chungu mzima. Sasa Qur'ani imeeleza kama kufanya muwalati kwa kufar, kama kurafikiana na maadui, na huo mtihani na mengineo mengi ambayo Waislamu waweza wakayafanya na sisi tukayaona kwamba ni ukafiri, kumbe hata si ukafiri. Wenyewe maswahaba waliona kwamba ni ukafiri jambo fulani lililofanywa na sahaba mwenzao, wakawataka kumkata shingo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bado huyu hajakuwa kafiri. Katika darasa ya kesho tutalipata hilo. Sasa ni kwamba Qur'ani imekuja kutubainia mambo, na dini yetu ni dini ambayo haiwezi kukabiliwa na kengine chochote ikarudiwa. Ndiyo maana ya sura hii na mambo yaliyoko ndani yake. Hawezi mtu kuja na mambo mengine ya kando ya dini kutaka kuirudi dini hii vile ilivyozungumza dini, kisha dini ikawa imerudiwa na mambo yale na dini ikarudi nyuma, isipokuwa kwa mambo mawili tutaweza kuiona dini imerudi nyuma, na tutaweza kuiona dini hii imekabiliwa na mambo ikarudi nyuma. Jambo la kwanza ambalo litaifanya dini yetu irudi nyuma ni kwamba sisi tufanywe wajinga na tukubali kufanywa wajinga, dini yetu itarudi nyuma. Jambo la pili ni sisi tuzuiwe kubainisha yaliyoko ndani ya Qur'ani. Lau tutazuiwa na tuzuilike, tuwe hatuwezi kuyabaini yaliyoko katika dini yetu, yaliyoko katika Qur'ani, basi dini hii itarudi nyuma na itakabiliwa na mambo mengi ya kuiregesha nyuma. Ndiyo maana yaliyoko katika sura hii. Sasa sababu ya kuteremka sura hii, tumezungumza mambo ya jina. Sasa tuangalie sababu ya kuteremka sura hii. Sura hii ni kwamba fi yaumin min al-ayyam, siku moja katika masiku, qala sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani zimshukie, li ashabihi, kuwaambia maswahaba wake, la tukhbiru ahada, musimwambie yoyote wala musimueleze yoyote, anni uridu dhihaba ila Makkata, kuwa mimi nataka kwenda Makka kupigana vita na Makureishi. Amesimama Mtume na baadhi ya maswahaba akawaeleza, jamani, mimi nataka kwenda kuingia Makka niikomboe. Ndiyo tulisema vita vikomeshe miaka ngapi ngapi? 10. Lakini hapa palipofikia, nawaambia twahitajika kwenda Maka kuikomboa, lakini wekeni ni siri, msimwambie yoyote. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, Yuridu fatha Makka, anataka kuikomboa Makka. Hebu jamani, wekeni vifuani mwenu. Kuna wengine ndio hao hawawezi weka jambo. Ukimwambia nakwambia wewe tu bwana, usimwambie mwingine, huyo amruka nalo, naenda kumwambia mwingine, nakwambia wewe usimwambie mwingine. Na yule aliambiwa nakwambia wewe usimwambie mwingine. Mara baada ya nusu saa jambo limetangaa. Na kwa tabia zilizoko leo kuna na mitandao, basi mara huwa tayari mtu asharusha katika grupu, huyu katika grupu hii anaenda grupu nyingine, asharusha asharusha asharusha, mara ulimwengu mzima unayo habari. Sasa kwa zama hizo ilikuwa hakuna hivyo. Mtume kawaambia maswahaba, zuieni asipate mtu yoyote habari kuwa mimi nataka kwenda kufatihi Makka. Ilipokuwa hali ni hiyo, wakajua kuwa haya sasa si madogo. Ndipo bwana mmoja anayejulikana kwa jina Hatib bin Abi Balta, sahaba mtukufu, alipozipata habari kama hizi hakuweza kujizuia na habari hizi, japokuwa habari zenyewe zilikuwa makusudio yake sivyo wanavyokusudia wengine au walivyomfikiria wengine. Alizitoaje habari hizi? Baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema musimueleze yoyote, mbona zimetambaa habari hizi? Alizitoaje? Nenda katika kitabu At-Tanwir li Ibn Ashur, asema qadimat ayyama idhin, kulikuja siku moja katika masiku, min Makkata, kutoka Makka, ila al-Madina, mpaka Madina, imra'atun, alikuja mwanamke, tusamma Sara. Mwanamke huyu jina lake alikuwa akiitwa Sara, maulat li Abi Amri. Mwanamke huyu alipokuja Madina akiwa anatokea Makka, akaja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni mwanamke aliyetegemea ukoo wa Bani Hashim ndio uliokuwa ukimsimamia mambo yake ya kimaisha. Wakanat, na alikuwa mwanamke huyu ala shirkin, fi shirkin, alikuwa bado ni mshirikina. Ametoka Makka na watu wamehamia Madina, yeye baada ya miaka kadhaa akatoka Makka akaja mpaka Madina na bado ni mushrika. Alipokuja faqalat li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mwanamke huyu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuntum al-ahl, nyinyi mulikuwa ndio watu. Mtume akamuuliza, umekuja ni muhajira? Faqalat la, sikuhama Maka, nimekuja tu hapa. Amuslima au jiti lituslima, umekuja kuslimu? Qalat la. Mwanamke huyu vile vile akasema la, sikuja kuslimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, lilokuleta ni lipi? Ndiyo sasa akaanza kuyaeleza yaliyomleta. Amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuntum al-ahl, nyinyi mulikuwa ndiyo watu wa kutegemewa, walmawali, Na ndio watu ambao mumekuwa mumesimamia kusimamia watu kama sisi. Wal asl, na nyinyi ndiyo mulokuwa msingi. Wal ashira, na nyinyi ndiyo mulokuwa na familia. Waqad dhahabat mawali, lakini twakwambia Bwana Mtume, hao walokuwa wakitegemewa kusaidia familia tayari washaenda. Akusudia kumwambia Mtume, zile famili tulokuwa twazitegemea zikitusimamia mambo yetu zishaenda, muliwaua katika vita vya Badri, muliwaua. Babake Hindu kauawa, ilikuwa ni katika Saadati Quraish. Ammi yake Hindu kauawa, mtoto wa Hindu kauawa, kakake Hindu kauawa, Abu Jahali kauawa, na wengi na wengi wameuawa katika vita vya Badri. Kwa hivyo mawali washaenda wote, Bwana Mtume. Na sasa nataka ujue ya kuwa muliwaua watu wetu. Waqad ishtaddat bi alhaja, kilichonileta kutoka Makka mpaka hapa Madina, ewe Mtume, nimekuja nikiwa mimi haja imekuwa ngumu kwangu mimi, yani nimeshikwa na hali nzito ya kimaisha, nimekuja nataka mahitaji yangu. Makka hakuna familia mumeiua, walikuja vitani mkawaua wale waliokuwa wakitusaidia. Sasa nimekuja hapa ili nipate usaidizi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu ikiwa ataka kuiga sera, aige sera za Mtume. Mtu kafiri amekuja na ataja mambo ambayo yaliwaumiza wao makafiri, kisha amekuja yuwaomba kwa kiongozi wa Waislamu na bado yuko vile vile katika ushirikina wake. Je, Mtume atamkatalia ama atamfukuza ama atamamrisha auawe ama atamamrisha apewe? Muangalie Mtume Nabiyu Rahma, Mtume wa rehma, Mtume aliyekuwa na huruma. Alipoyasikia maneno yale, fahatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Bani Muttalib, Mtume akawasisitiza Bani Muttalib watoe wampe mwanamke huyu mahitaji yake, kwa sababu alikuwa ataja aina ya mahitaji anayotaka. Ataka chakula, ataka mavazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasikia yale, akawasisitiza Banu Muttalib wamvishe na wampe chakula. Banu Muttalib ambao pia ni Banu Hashim wakampa walivyompa, wakamvisha walivyomvisha, wakambebesha mizigo mingi aliyokuwa atahitaji kubeba juu ya ngamia wake. Wajaaha, wakati huo ndipo alipomjia yeye sahaba huyu mtukufu Hatib bin Abi Balta. Watu wamempa fedha, watu wamempa nguo, watu wamempa vyakula, watu wamempa aina ya vitu tofauti, na Hatib bin Abi Balta naye akaja. Alipokuja akampa yeye, faataha kitaban, akampa barua, lituballighahu, ili aifikishe barua hii, ila man kataba ilayhi, kwa wale ambao amewaandikia. Nenda uwafikishie Makureishi ya kuwa Mtume yuwaja kuwapiga nyinyi.
Min ahli Makka, kuwafikishia watu wa Makka, yukhbiruhum, akiwaeleza wao, biazmi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maazimio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa yutoka Madina yuwaja kwenu Makka. Wa ajaraha, alipompa barua baadaye akampa na fedha, akamwambia haya malipo yako ya kuifikisha hii barua kwa Makureshi. Ala iblaghihi, kwa kule kuifikisha hii barua. Kharajat, akatoka mwanamke na barua. Fa auha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta wahi kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, akaleta wahi kwa mtume wake, yukhbiruhu, humueleza yeye, anna Hatib bin Abi Balta, ya kwamba Hatib bin Abi Balta afsha sirrahu, amefichua siri yake, wa akhadha wa kataba alkitaba, na ameandika barua, wa a'tahu imraa, na amempa mwanamke aende kuwapelekea watu wa Makka kuwaeleza habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoipata barua, alipopata habari kama hizi kutoka kwa Jibril alayhi salam, akawa hana budi ni kuifuatilia barua. Insha Allah leo tutakomea hapa, lakini tu yatakikana tutahadhari kama waumini, tusitoe siri za dini yetu, siri ambayo itakuja tuletea madhara au itatukosesha faida tuitakao mbeleni. Kesho insha Allah taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaanza talabu kitabi Hatib bin Abi Balta, kufuatiliwa barua ya Hatib bin Abi Balta. Je, ilipatikana au haikupatikana? Na waliotumwa kuifuata nkina nani? Na baada ya kupatikana matokeo yalikuwa ni yapi kwa mtume na huyu bwana, kwa mtume na baadhi ya maswahaba? Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuhifadhi.